Mapenzi iliyoshonwa mazuri na mabaya, mengi mabara, vilivyo ndani vina ujenzi, ukiviona utashikwa na butwa. Dunia hii ya mapenzi iliyoshonwa mazuri na mabaya, unyanyasaji, ubakaji, vilivyo ndani vina ujenzi, wanapoteza wazazi, ukiviona utashikwa na butwa. Hivi kweli mapenzi hawezi pendana waathirika, takuwa ushenzi mkija tengana waathirika. Kamwe siwezi unyanyasaji na kadhalika, utapeli ubakaji, binadamu msijewajibika. Ona tumepoteza wazazi na pia kuna usaliti na mapenzi ya dhati. Dunia hii ya mapenzi, tazama dunia iliyoshonwa mazuri na mabaya, mazuri mabara, vilivyo ndani vina ujenzi, ukiviona utashikwa na butwa. Mengi mabara, dunia hii ya mapenzi ni akabu iliyoshonwa mazuri na mabaya, ni akabu, vilivyo ndani vina ujenzi, ukiviona utashikwa na butwa. Yeah.
Basi ndio alimzoa kimya kimya. Alikwenda kupata mitungi yake. Kila kimwangalia, naona niambiaje?
Hiyo tuwatunge wote tuwakopi.
Bwana, hii sio Abdi.
Abdi?
Amini mwanangu Abdi.
Mafikizolo. Utawala, utawala, utawala.
Mwanangu wewe bwana.
Bwana Mkabulu.
Kofia yako mwanangu, kofia weka mwanangu. Panda mwanangu, panda mwanangu.
Mwanangu,
Inakuwaje mwanangu? Bwana mshikaji kaingia taifa.
Umeiva.
Mchezo mwanangu. Vipi bwana, sio poa mwanangu. Sio tuweke hapo mwanangu, tulete pembeni kwanza mtaa.
Zito.
Bwana mwanangu huyo. Sasa ni
Tena hivi hapo havikufai tena.
vinanifaa mwanangu.
Bwana tuachie
Sio poa, sio poa.
Sio poa, sio poa.
Ngoja nikae.
Haya, kashaanza kuchanganyikiwa tena, walishaanza kukolea hiyo.
Ngoja nikae na ubaridi wa kaburu mimi.
Kasahau hadi kukaa kwenye jiwe kakaa chini.
Bwana
Kweli tunafeli. Tanzania. Tanzania tunafeli. Mwanangu kama hujawahi kuuza maji.
Bwana
Oya, juzi tu tumetoka kuongelea hapa maskani mwanangu, wewe kuamini juzi.
kali.
Mnafeli wanangu, mnafeli.
Mwanangu wewe, saa kali. Ah, mwanangu. Mwanangu unawaka.
Oya, mwanangu.
Mwanangu sauzi haiongopi mwanangu.
Noma sana mwanangu. Tunaingia.
Ah, acha utani bwana.
Umeshikia airport au wapi?
Mbona kimya kimya sasa kutupigia?
Hamna, labda huenda kama umekuja na basi. Kabisa ndege.
Pipa kabisa acha.
Sasa wewe umeshindwa hata kumwambia mama yako au sisi yako jinsi aje atupa ripoti washikaji tuje tukupokee bwana.
Hela
Hata kama bodaboda tulichanga mwanangu.
Wao wenyewe
surprise kwa hiyo hiyo.
hawajui nyumbani, yani mguu wa kwanza hapa wanangu. Jinsi gani?
Ah,
Mtu hatari Sema mimi mwanangu, mimi tegemezi yangu wote.
safi mwanangu, hauna niambiaje?
Unatuletea hata kitoto pembeni nini, kitoto cha kimanga cha kizungu
Kizuri kweli kitoto cha kikaburu.
Kitoto kikali.
Mambo ya oshi kunjani mafyeto indaba sijui ida sijui.
Oso
Sasa.
Sikizeni sana, sikizeni
Oh, msio.
Leo hapa kitawaka mpaka asubuhi.
Acha utani bwana.
Yeah.
Kitawaka mpaka asubuhi.
Sema nini mwanangu? Oya, sema nini kabla hujaondoka basi mwanangu utachekecheka kidogo. Ah, vikifika kola
Ngoja kabisa hapa beki maskani babu.
hivi mpaka vikifika nyumbani.
Sasa wewe unafikiri kwao watampa na
Oi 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 oi.
Oya, chuma, chuma.
Taratibu.
Ndio mwanangu. Sana mise. Vipi mwanangu? Bwana eh.
Poa mwanangu kanyaa.
Mpaka sasa yote sasa nimeamua niwakaushie kwanza.
Sio unafunga unakula
Bwana.
Acha mambo yako.
Sema kitambo oya.
Ah wewe acha hizo wewe.
Wewe ujanja sio kuwahi, ujanja sio kuwahi, ujanja kupata. Ujanja kupata sio kuwahi.
Hata salamu hujamaliza.
Kwanza Basi kilabu kimambazoa.
Sasa hivi za nini utamaliza wewe peke yako?
Ikiwezekana, ikiwezekana.
Ah huo udananda unakuwa.
Sio udananda una nini sasa?
Kama ni mkubwa kwanza, mimi nakupa uboi kwanza. Mkubwa kwanza.
Hapa mimi nakusaidia mwanangu, nipo mwanangu, nakusaidia.
Narudi hapa. Yaani nikirudi leo. Leo nikirudi kinawaka.
Shangwe.
Si hatupingani
Kweli Abdi.
Yaani uhakika, yaani nikirudi kinawaka.
Hatupingani na wewe, hatupingani na wewe.
Jipange
Oya, wewe leo nakwambia hatari. Kama hivi.
Leo
Edi bado hajafika.
Kuna mtu nilikutana naye pale.
Alipeleka maji pale mkubwa. Mkubwa pale
Haina nini hapo kuna rudi baba.
Haidi mwanangu. Sio swala. Vipi sasa kwa hiyo vipi tunakusaidia mzigo?
Niachie kwanza hii mwanangu nikitenda jua kali.
Ah, hiyo
Tunajua jua la bongo ni wewe uko kibaridi.
Mwanangu kusaidie mwanangu kimzigo.
Wewe tena.
Ana kusaidia mwanangu tena.
Zingo tena.
Sasa. Nakusaidia mwanangu bwana.
Poa mwanangu.
Nakusaidia mwanangu bwana.
Sio na mimi sio.
Mwanangu kuna mambo mengi. Mpaka nataka kumsahau tena na hilo.
Sasa mimi namlisi.
Sikia sasa. Hivi kuna kitu nilikuwa nimesahau mwanangu. Yaani ngoja kwanza nikae chini.
Sika msiba tena hapo. Nini tena? Mbona Unauliza kitu kwa
Unajua nini? Naomba washikaji zangu. Hivi vipi kwanza kuhusu
Mwayumbe.
Kama
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Mwayumbe.
Mwayumbe.
Subiri kwanza, subiri kwanza, msimchanganye bwana. Wewe kwanza peleka mizigo nyumbani, baadaye ukija mengine ataendelea.
Nakwambia kila kitu.
Kabla za kwenda nyumbani, nataka nijue kutoka nyinyi washikaji zangu vipi.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Chochote tutakachokwambia.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sikiliza nikwambie kitu kimoja mzee mwenzangu. Wewe sisi kijana mwenzetu, sisi tumekuwa wote tunakujua vizuri. Babu wewe umerudi sasa hivi au sio? Fanya mambo mengine ambayo yamekuleta wewe hapa. Usimfikirie Mwayumbe, usimfikirie sijui, yaani fanya maisha mwanangu. Wewe mwanamke babu, unataka kumuulizia hapa mtaani mwanangu, sio kuuliziwa tena.
Kuuliziwa sio kuuliziwa.
Yaani kawa sio yule uliomwacha wewe.
Unajua sasa hivi anaitwa nani?
Mia kavu.
Mia
kavu.
Mia kavu.
Nenda nyumbani ndugu yangu.
Nenda nyumbani babu. Mwayumbe nenda
Ndio maana mimi nakwambia nenda nyumbani.
Twende tu mwanangu kwanza mimi.
Mimi naenda nyumbani. Naomba mniambie
Kapumzike kwanza, salimia familia.
Nini maana mia kavu?
Tajua.
Nini maana mia kavu?
Zingo.
Sikiza.
Msindikize mzee.
Begi. Oya, kwanza.
begi hilo
Wewe nenda utajua nini maana ya
Wewe nenda nyumbani. Ukifika nyumbani salimiana na familia vizuri, ongea nao. Jioni ukirudi hapa utakuwa ushapata jibu. Huko unapoenda na hisi jibu utalipata.
Utakapowaka jioni ndio tutakupa kila kitu.
Alafu usitake nikushushe thamani.
Yeah.
Umetoka umeacha wanawake wa maana, wanawake wenye heshima zao. Wewe vipi? Yule ndio mia kavu, sio Mwayumbe tena. Tena unaweza kaulizia Mwayumbe mtaani hapa pengine wakawajui. Nenda kaulizia mia kavu. Eti Mwayumbe.
Baba kuna modo zangu baba. Modo modo.
Unajua mimi unajua napenda ustaa mwanangu.
Au usiogope baba. Jioni fresh.
Mia kavu.
Umeteleza.
Ma chocolate chocolate ya biskuti nini?
Mimi sijategemea. Anamuulizia
Oya, ila siku moja mimi shekaga nikasemaga ujue mapenzi. Mapenzi kitu kingine mwanangu. Yaani jamaa akakumbuka Mwayumbe, kaja kumkumbuka Mwayumbe.
Ina maana huko alikuwa afanye matukio kwa
Mdogo wake mwenyewe hajamuulizia, mdogo wake yule alokuwa anaishi naye nyumbani
Sio mdogo wake. Oya, kuna yule mdogo wake alikutana naye Abu.
Abu.
Dada yake yule Aisha.
Eh.
Hajaulizwa Abu, hajaulizwa Aisha.
Fikirie sasa.
Yaani baada ya uliza kama sela ngapi kutoka jioni hapa. Ndio maana kaambiwa mia kavu.
Hivi Sancho kipindi anaondoka Abu alikuwa kishaondoka hapo.
Na hilo ndo jibu lake.
Abi washaondoka.
Sancho kipindi anaondoka.
Eh. Abi washaondoka wamepishana.
Na huyu mzee alikufa hapa jirani.
Hiyo Abi naye yuko kaburi.
Kishasema. Sasa unajua watu wangapi wamekufa hapa mitaani. Yule mangi wake pale dukani na mke wangu. Tumemzika juzi tule mkubwa.
Oya, sema nini? Mimi nataka niende hivi town kidogo. Maisha na kufanya. Kama vipi?
Oh, ndio mia kavu.
Hamna no.
Tanzania.
Yeah.
Tanzania.
Umesikia habari za ndugu yako anamuulizia.
Hivi kweli mapenzi hawezi pendana waathirika, takuwa ushenzi mkija tengana waathirika. Kamwe siwezi unyanyasaji na kadhalika, utaperi ubakaji, binadamu msijewajibika. Ona tumepoteza wazazi. Na pia
Hata usile yote mwekee na Abu.
Ushaanza mama. Yaani kiwa nikiwa nakula mimi hapa. Angekuwa nakula Abu hapo mimi sipo hata usingesema.
Abu ndugu yako na hayupo kaenda shule mwanangu.
Ah ah, ndugu ya bata. Kijumlisha na Wakambale, baba Sharubu mama Sharubu.
ukiviona utashikwa na butwa. Dunia hii ya mapenzi ni akabu iliyoshonwa mazuri na mabaya, ni akabu vilivyo ndani vina ujenzi. Ukiviona
Shule lakini mdogo.
Na mama bwana baba kila kitu mbona Hey mama, kabu.
Hodi jamani.
Karibu baba.
Utanitoa roho mtoto wewe.
Karibu mwanangu. Karibu.
Mama nahangaika nayo mbegi.
Karibu baba, karibu, karibu mwanangu.
Mama mbebaji kazi.
Karibu. Karibu. Karibu baba, karibu. Mara baba, karibu karibu.
Wewe.
Oh, baba huyu.
Mwanae.
Oh.
Ama msosi.
Karibu mwanangu. Karibu mwanangu, njoo kaya.
Sogea tu huko mama, nina baba.
Haya, karibu. Karibu mwanangu.
Jua kali sana.
Karibu.
Jua kali mama.
Ah, pole mwanangu, ndio maisha.
Shapoza.
Salama haya za huko baba.
Nzuri.
Za safari.
Tunashukuru Mungu mama. Naenda salama.
Mama.
Mimi nashukuru Mungu, alhamdulillah mwanangu umerudi salama.
Mama, kaka amependeza.
Manake nilikuwa roho juu.
Wewe tena, wewe tena.
Hata kama pendeza siseme.
Vipi hapa mama?
Salama tu baba za huko.
Mko poa huko?
Ah, tuko poa kabisa.
Mbona mko peke yenu hapa? Abu yuko wapi?
Abu ukienda shule. Kenda shule.
Anasoma lakini mama?
Anasoma alhamdulillah, tena ana akili.
Wewe uandae hela tu za kumpeleka shule.
Nimemiss sana mdogo wangu mama.
Kenda shule. Hapa mpaka jioni ndo anarudi.
Dada, kaa basi chini, utasimama mpaka saa ngapi?
Ebe. Kaka nimekumisi mwenzio nikiangalia na umbegi sasa ndio ninapojua kwamba humu ndani humu kabebwa mtoto wa kizungu.
Hebu kaa chini bwana. Wewe ushafika, wewe kaa tu hapo chini.
Da, tayari sana.
Wewe kaa tu hapo.
Amletee kakako kikombe basi naye aje kunywa chai.
Mama naye.
Kwani ajara alikotoka?
Nishakunywa bwana, niendeleeni.
Ah, haya unasi hata kula tena basi mwanangu.
Sasa kwa nini mama,
Naweza kidogo.
Kwanza tuongee kwa.
hiyo ibada?
Ah, na hiyo mwanangu kuja wewe furaha naye ibada vile vile.
Ibada gani? Hujaacha tu mambo yako.
Unajua nini, kila mtu na ndugu yake bwana.
Chai dada ina sukari nyingi hata.
Tamu. Mimi mwanzo napenda.
Sio tamu, ugonjwa huu.
Mimi napenda sukari kaka.
Kwa ugonjwa huu kuna kunywa.
Pendeza. Kwanza.
Dada.
Kaka kama nani vile unavyonicheki. Ukiniangalia hivi.
Vua bwana nani bwana.
Pale nimetokea huko.
Sasa bi mkubwa,
Oh baba.
mimi bwana nimeenda nimerudi salama, nashukuru Mungu.
Na sisi tunashukuru vile vile mwanangu, alhamdulillah. Manake kila siku tunasikia Tanzania mmoja kafa, Watanzania wawili.
Wanakufa kweli bwana. Watu wanakufa huko sana sana. Yaani mimi mpaka mimi nafika hapa maji. Namshukuru sana Mungu.
Mwanangu, Mungu atakusaidia.
Kama naona afadhali ulivyorudi kaka, maana ndio tulikuoza.
Sasa mama, mimi nilichokifuata huko nimekipata, ndio maana nimerudi.
Alhamdulillah mwanangu.
Na nipo sana.
Najua nyumba yetu sasa itajengwa, maanake umepata umerudi nacho.
Hapa ni kama vile vile gorofa linateremshwa hapa.
Sawa.
Maana ninaona vile mafundo yatakavyosimama simama.
Ya mlogo. Sasa bi mkubwa, mimi natoka kwanza kidogo.
Wapi sasa baba tena umetoka umerudi mwanangu kama hivi, tukae tuongee, tuulizane habari za huko, tutake nani hii, wewe umeingia, mimi ninatoka.
Mama, mimi nimerudi mama.
Wapi?
Mimi mama nimerudi. Humu ndani kuna zawadi zenu kibao tu.
Ne.
Kwa hiyo nikirudi tutakaa chini, anapa hazifunguliwi mpaka Abu awepo. Tukirudi tutakaa chini, tutaangalia kila mwenye chake atapata. Ila kwanza nataka niende hivi kwanza kidogo.
Wapi?
Afu narudi.
Unataka kwenda wapi?
Wakati nyinyi mnaendelea kunywa chai, mimi narudi, nilirudi wakati nimeshiba.
Unakoenda wapi? Unaulizwa kusema usemi, wewe hujui kujibu wewe.
Okay. Naenda kumsalimia Wayumbe.
Huyo barazuli wako.